Oh, hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D, na leo tunaenda kuangalia 2020 2021 Form 4 National Examination kwa upande wa somo la civics au tunasema ni civics subject. Ni kitu gani tunaenda kutazama katika hili somo? Kama ni mara yako ya kwanza, ni kuomba usiache kusubscribe, usiache kulike, kushare na kucomment katika channel hii. Leo tunaenda kutazama topic 15, topic 15 zitakazotunga paper la civics. Kwa hiyo tunaenda kutazama topic ambazo zitatunga paper la civics. Kama ndo utaweza kwenda nazo na kuzifuatilia kwa umakini na kuhakikishia unaenda kupata A ya 90 na topic hizo kwanza tuzitazame ni kama zifuatazo. Topic ya kwanza tunasema ni our nation. Topic ya pili tunasema ni promotion of life skills. Topic ya tatu tunasema ni human rights. Topic ya nne tunasema ni responsible citizenship. Ya tano ni work. Ya sita ni family life. Ya saba tunasema ni proper behavior. Ni proper behavior and responsible decision making. Proper behavior and responsible decision making. Topic ya nane tunasema ni road safety education. Topic ya tisa tunasema ni government of Tanzania. Topic ya 10 tunasema ni democracy. Topic ya 11 tunasema ni gender. Topic ya 12 tunasema ni economic and social development. Hizi ni topic kumi na topic ya 13 ni poverty, 14 ni culture, 15 tunasema ni globalization. Sasa tutachambua topic chache kuonesha mfano wa vitu ambavyo lazima uwe umevicover katika topic na zingine unaweza kuendelea nazo. Kwa mfano tukianza na topic ya our nation. Hii ni topic ya form 1 ambayo itatoka. Yes. Kwenye hii topic lazima ujue introduction to civics. Maana hapa lazima ujue kwanza what is civics. Yes, lazima ujue what is civics, lakini lazima pia utaenda na zile importance of studying civics. Maana ni kule form 1 kabisa. Je, kama wewe ni form 4 umecover hivi vitu ni jambo la kujiuliza. Lakini hapo ndipo unakutana na hii tunaita our nation, ambao ndani ya our nation lazima uwe unajua meaning of family, lazima ujue meaning of clan pamoja na nation yenyewe. Lakini pia katika our nation hapa lazima ujue zile tunasema ni components. Yes, components of our nation ambazo ni kama zifuatazo. Tunasema kuna several unit, lazima uwe unajua people au tunasema ni population, lazima ujue culture, lazima ujue boundaries, lazima ujue government. Lakini kwa hiyo hizi zote ndizo tunasema ni zile component. Lakini sio tu hivyo, and their importance, na umuhimu wa kila moja. That's how you have to know. Lazima ujue hivi vitu katika topic, na ni baadhi tu nakupa topic chache, lakini hizo topic zote 15 nilizokupa lazima uzijue katika mpango huo. Percentage au tunasema percent ya yani paper lina asilimia weight ya topic hii ni 2.7, yani uzito wa topic katika utokaji katika zile asilimia 100, maana yake na uzito wa 2.7. Tuangalie topic ya pili ambayo tunasema ni promotion of life skills. Pia hii na yenyewe ni kuoneshe baadhi ya vitu ambavyo lazima uvicover. Tunasema lazima katika hii ni topic ya form 1, lazima ujue the meaning of and lazima ujue meaning and the types of life skills. Lakini ukishajua hiyo lazima ujue importance of life skills. Yes. Ukishajua sasa katika types of life skills hapa lazima ujue na subtypes and their importance. Maana kwenye types na kwenye kuna subtypes, lazima ujue na importance zake kwa kila moja. Lakini pia lazima ujue effective decision making, hiyo nayo lazima uijue. Sio tu hiyo, and their what and their aspects. Lazima ujue source of life skills, lazima uzijue. Na hapa percent ya hii, yani percentage weight ya topic hii ni 7.6, ni kubwa sana, maanake hapa maswali yanaweza katoka kwa wingi. Lakini tuangalie mfano mwingine wa topic ya tatu ambao tunasema ni human right. Hii nayo yenyewe inacheza ni topic ya form 1, ambao ndani ya human right ni vitu gani unatakiwa uvicover au lazima uvijue kama mtahiniwa wa kidato cha nne. Lazima ujue meaning and the aspect of human right, aspects of human right. Na hizi aspects ndizo kwamba ni kudadavulie kidogo hapa. Aspects zenyewe hizi ni kama ya kwanza tunasema ni civil and political right and political right. Lazima ujue. Lazima ujue economic, social and culture au tunasema cultural rights, lazima ujue. Lakini pia lazima katika hizi aspect ujue environmental and development rights. Kwa hiyo unapokuwa umesema nazijua aspects kama nilivyozimention hapo, lazima ujue.
Lakini pia lazima ujue hii tunasema right, ukiachana na hizo kuna hizi right to equality, lazima ujue right to life, lazima ujue freedom of expression lazima ujue, lakini lazima ujue right to work. Hizi zote si tu kuzijua kama zilivyo, and their what and their parts, kwamba kila moja ina parts zake, lazima uziweke kichwani. Alafu kishatoka hapo sasa, lazima utafute kitu kinaitwa importance of human rights. Sasa sisi tukijaga tunasoma importance, types alafu na meaning, vitu ni vingi, lakini tunasema human right divided into three category. Hizi importance zake zimekuwa divided katika category. So inaweza likaja na ku direct katika category moja, labda importance of civil and political right, uzitafute. Kwa lazima uzijue zisiwe chini ya tano au nne. Kwa lazima ujue civil and political right kama mojawapo, lazima ujue social and economic rights, lakini pia lazima ujue environmental and development rights ambazo tunasema ni developmental rights. Ukimaliza sasa hizo kama importance na ambazo zimekuwa categorized katika mfumo huo, lazima ujue human right basic needs, lazima unazijua human right basic needs, lazima ujue promotion and protection of what, of human rights au human right in what, in Tanzania. Lazima ujue katika Tanzania hizi promotion and protection za human rights ziko vipi. Lazima uangalie limitation of individual human rights, lazima ujue mipaka ile, lakini lazima ujue abuse of human rights. Ndani ya hii topic percent, yani uzito katika hii topic percent weight tunasema ni 3.3 au tunasema 3.8. Sasa naenda nikupe topic zenye weight kubwa ambazo kwa maana nyingine tunaweza kusema topic zenye uzito mkubwa wa kutoa maswali mengi au zenye kipaumbele zaidi, japo si kwa uhakika 100%, lakini ndizo zilivyoonyeshwa. Topic ya kwanza yenye uzito mkubwa ni culture ya form 4 ambayo ina weight ya 26.4. Ya pili ni government of Tanzania ina 10.6. Ya tatu tunasema ni economic and social what? Economic and social development ambayo hii sasa ina weight ya 8.8. Kuna hii tunaita ni promotion of life skills ambayo ina 7.6. Lakini kunayo democracy ambayo na yenyewe ina weight ya 6.8. Hizi point maanake ni uzito wa namna, yani weight kwa maana ya percent mpaka kufika zile 100. Hii inakuwa ina uzito, yani ikiwa na namba kubwa maanake inatoa maswali mengi. Thanks for watching. Naomba ufuatilie, lakini nakuomba like, usubscribe na kushare.